Laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu, amenipoteza. Yule rafiki yako yule ulikuwa unamuona ni bora kuliko baba yako. Unaweza wewe kumuitikia rafiki yako wakati baba anakuita, ukaona baba si lolote si chochote, lakini rafiki yako ukamtanguliza mbele kwa sababu kuna sinema, filamu mpya mnaenda kuona. Utasema siku hiyo, laiti nisingemfanya rafiki wa namna hii kuwa rafiki yangu, huyu amenipoteza, amenipoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa marafiki, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama ndio wale watakaoachana. Hawa ndio watakaokataana siku ya Kiyama. Duniani zamani walikuwa hawaachani usiku na mchana, safari zao pamoja, vikao vya fuska wako pamoja, lakini leo duniani wanakuja kukatana wao kwa wao. Ndio maana akasema Subhanahu wa Ta'ala, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Na laiti waliodhulumu wakajua watakapoiona adhabu kwa nguvu, watakapoona nini? Adhabu kwa nguvu zote ni za, kwamba nguvu zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Sasa angalia, idh tabarra alladhina tubi'u.